Star wa muziki kutoka nchini Tanzania Harmonize ameendelea pale alipoishia kwa mpenzi wake wa zamani Kajala Frida Masanja. Leo Harmonize amegawa gari nyingine aina ya Range Rover kwa mpenzi wake kutoka nchini Rwanda ambaye anaitwa Yolo the Queen. Ukiangalia kwenye Insta story ya Harmonize leo amemposti mpenzi wake zaidi ya mara mbili, na kuna baadhi ya ujumbe ambao alikuwa anauandika wakati akiposti. Nikipita kwenye posti ya kwanza, Harmonize amemposti Yolo akiwa anacheza ngoma ya Single Again. Ukienda mbele kwenye posti za Harmonize kwenye hii gari aina ya Range, kama ambavyo ukitazama kwenye video hapo unaiona, kuna caption ambayo Harmonize ameiandika. Nitainukuu kile ambacho Harmonize ameandika kwenye hii gari hapa chini. When I say I love you, my money is your own. Congratulations boss, Yolo the Queen. More life, more coming life Velal. Harmonize amemaanisha kuwa yeye akimpenda mwanamke basi fedha pamoja na mali zake zote zinakuwa za wao wote wawili. Ukitazama situation za Harmonize, yeye ameendelea pale alipoishia, kwa sababu si mara yake ya kwanza kufanya hivi. Aliweza kufanya pia kwa mpenzi wake au ex wake ambaye alipita ni Kajala Frida Masanja. Yeye aliweza kumpa gari mbili aina za Range Rover, gari ambazo zilitamba mpaka ikafikia hatua zikatengenezewa na nyimbo ambayo ilifanya watu wengi sana wakaipenda. Ukitazama kwenye posti nyingine Harmonize ambayo ameiposti baada ya kuposti hii gari aina ya Range Rover, Harmonize ameandika eti mimi huyu ni wakupenda tena, akaweka emoji fulani hivi za kucheka sana. So ukitazama situation ya Harmonize, ameendelea kufanya kiki katika mitandao ya kijamii kwa sababu ni masaa machache tu yamepita, umeona Harmonize yuko kwenye kiki fulani hivi pamoja yeye na Louis, ni kama vile wamepishana hivi. Tumalizie post ya mwisho ambayo ina sekunde kama moja. Harmonize ameiposti baada ya vyombo vya habari kuposti kwamba yeye amemnunulia gari Yolo aina ya Range Rover. Ameposti kwenye Insta story yake, ameandika hello guys, stop saying that I buy my gift, I buy the car to my girlfriend. Better to say my wife cause we level that. Hapa Harmonize amemaanisha kwamba watu waache kusema kwamba amemnunulia gari girlfriend wake lakini au mpenzi wake, lakini watu waseme kwamba amemnunulia gari mke wake. Ukitazama hii situation ya Harmonize utagundua kuna kitu ambacho Harmonize huwa anakifanya kwa wapenzi wake. Si mara yake ya kwanza kufanya hivi, ni mara nyingi anafanya hivi kwa wapenzi wake ambao anakuwa nao. So nini mtazamo wako kwa Harmonize? Kwa sababu yeye suala la kugawa gari kwa upande wake ni kama vile ni kawaida.